Nilikuwa nimemwacha tu na baba yake. Sasa baba yake akitoka asubuhi, yeye anamwachia jirani. Kumbe alikuwa anamchukua tu anaenda na yeye, anaenda anamfanyia tu hivyo kila siku. Kwa majina ni Mary, niko na 24 years, niko na watoto wawili, kijana na msichana, nimeoleka. Ilikuwa Thursday, ndio nilikuwa nimetoka hospitali, nilikuwa nimelazwa Kenyatta juu nilikuwa nasumbuliwa na ball. Hapa kitu saa 5 hivi mwanaume akakuja kuniangalia. Yeye alikuwa anafanya kazi na mzee wangu, wanajuana. Venye alikuja akaniangalia, nikamwambia mimi naendelea vizuri, na akatoka. Kutoka alikuja kitu saa 9 tena, akanipata tu nimelala hapo kwa kiti. Akaniuliza ako wapi? Nikamwambia ametoka, ameenda kucheza hapo nje na watoto. Mimi nilikuwa nimelala hapo kwa kiti, watoto walikuja wakaniita. Wakaniambia unajua ameenda na ule anko. Nikauliza wapi? Huko mbali. Saa 11:30 ndiye alileta mtoto akimbeba hivi kama mtoto mchanga. Akamweka kando, mtoto akasimama pale kando, na yeye akasimama pale kando. Mtoto akaniambia, ma, anko mtu amenifanyia vibaya, ameniweka kidole huku, nasikia uchungu, na ameniambia nilale hivi tukutane. Na akachukua panti yangu akarusha kwa sewage. Akaniambia, na ma, utanipaka kaluma, nasikia uchungu. Nikamwambia hebu nimuoshe. Mimi nikamuosha, nikamweka kwa kiti. Kumwangalia huko ndani ni red kabisa. Tukamleta kwa askari mkubwa. Askari mkubwa tukakuja, nikakuja mimi nikamueleza. Mtoto akamueleza vile vile. Huyo mwanaume tukamwacha hapo posta amefungiwa. Tukachukuliwa gari tukapelekwa side za Mathare hospitali. Mtoto kwenda kupimwa, wakapata mtoto alikuwa anafanyiwa hivyo nikiwa hospitali. Juu ilikuwa karibu mwezi. Saa hii tulianza kumrudisha hospitali tena, kampima kampata UTIs. Saa kesho tunakubaliwa tuende kotini ndio tuweze kusikiliza venye mwanaume atasema. Nilipigiwa simu na Joshua. Joshua akaniambia nifike hapa EF na akaniambia nitapokea pesa. Kakaa nikapokea pesa. Na last walinitumia 7,827. Baadaye nikakuja huko akanisaidia tena na pesa zingine. Akaweza kunisaidia mtoto kumpeleka hapa EF hospitali. Ndio tukaandikiwa kutransfer mtoto Nairobi Women, wakalipa pesa huko, zilikuwa 7,000. Waliweza kumsaidia na hizo pesa sana.